Fahimu? Kwa hiyo ghalidhan alaihim, alikuwa ni mkali mzito mkakasi kwao. Haya, sio hilo tu, mudhillan lahum, alikuwa ni mwenye kuwadhalilisha. Leo mtu sio umewasema jai, mtu akwambia lakini watu wa bid'a usichupe mipaka juu yao. Wewe una radi gani kwa jai? Yaani wewe unasema sisi tumechupa mipaka, ni radi gani uliwahi kuitoa kwa jai? Hakuna. Hauna radi kwa jai. Hatuna radi. Zipi rududi zako kwa Islamic Foundation? Tunatolea angalau kamoja tu kwamba radi kamefanyika hapa, tuna radi Islamic Foundation. Rududi zako ziko wapi kwa wazushi? Fahimu? Hazipo. Sasa ndugu yako ambaye yeye amelisimamia hilo, alafu wamfanyia khidlani katika jambo hili. Haya, anasema mudhilla lahum, alikuwa akiwadhalilisha watu wa bid'a. Leo ni kinyume, unadhalilisha watu wa sunna. Taliban limasawiihim. Huyu rahimallahu ta'ala, huyu salaf alikuwa akifuatilia makosa yao, mabaya yao anayatafuta kwa tochi hii mizushi, ili aweze kuidhalilisha. Simeelewa? Masawi yale ya makosa, hata kuteleza tu, akiteleza naye. Kwa ahli sunna unaweza usitafuta hayo makosa yake nini, makosa ya ubinadamu nini we, lakini mtu wa bid'a alikuwa akifuatilia nyayo, akinyanyua mguu anaangalia ameacha nini, na yeye anaweka wake. Kwa hiyo hawalazi, hawachi. Ina maana alikuwa ni kero kwa watu wa bid'a. Hivi ndivyo walikuwa zama hizi, mpaka wanawapelekea zawadi wazushi. Fahimu? Musari'an fi madarihim, alikuwa ni mwenye haraka sana katika jambo ambalo linawadhuru watu wa bid'a. Akiona jambo fulani la wadhuru watu wa bid'a, anajitahidi kulikimbilia na kulichochea. Fahimu? Kwa mfano ukaona akaja mtu akamwambia, bana, tunataka kubomoa ule msikiti, barabara itakiwa ipite kwenye msikiti fulani, ikaubomoe msikiti wenyewe watu wa bid'a. Unajitahidi kama una ndugu huko tando, unamwambia pitisha hapo, watu wa bid'a, msikiti wa bid'a huu unaleta madhara kwa Uislamu. Fahimu? Misikiti ya watu wa batil inatakiwa ifungwe na dola, wala hakuna inafungwa na watu wa dola kwa sababu inaeneza batil. Kama vile baadhi msikiti Masjid Mdirar iliyokuwa Madina, iliyojengwa na wanafiki, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuma watu akaibomoa, bomoa kabisa hiyo Masjid Mdirar. Fahimu? Kwa hiyo kuna baadhi ya misikiti laiti dola ingekuwa ni ya Kiislamu inatoa amri ivunjwe au wanyang'anywe wenye nayo. Tolea kabisa kabisa, safisha misikiti hiyo, toa watu wa batil, waweka watu wa sunna. Lakini pia shadida alwat'ati alayhim, alikuwa ni mkali wa kuwakanyaga. Bismillah, wataa ni kuwakanyaga, kuwakosoa. Fahimtum? Musharridan lahum idha tamakkana minhum, alikuwa anawafukuza anapomakinika, anawafukua bala palipo na wanakera mpaka wakimbie, anawakimbiza. Fahimtum? Haya, ghaira mubqin alayhim, alikuwa hawabakishi, yani alikuwa hawabakishi. Hii ni sifa ya nani? Hiyo utaki kumsahau huyu Abu Jaafar Ahmad ibn Aunillah, hatari hiyo. Fahimtum? Wanazungumzia historia yake, alikuwa yani katika hali yake. Na wewe historia, wewe unaonaje historia hii mbaya Abu Sufyan? Nzuri, yani ingekuwa yani wewe unakufa alafu historia yako ndio hii, simenielewa? Lakini inatokea unakufa, watu wajai wanaanza kulia, jamani, wanaanza na majai na yenyewe yanahudhuria kwenye mazishi yako. Si mwenzetu huyu alikuwa anatukusanyia damu. Ya ikhwani, hii ni fedhea, udhalili mkubwa. Kuna udhalili zaidi ya huu? Wewe umekufa, jeneza lako wanakusanyika majai yote ya Dar es Salaam yanaenda kumzika shekhe wa kisalafi kwa sababu aliwatetea. Fahimu ikhwan? Kuhudhuriwa jeneza yako na watu wa bid'a, hii ni si jambo zuri. Fahimu ikhwan? Sio jambo nini zuri. Yaani wakufa historia yako ni Kafa fulani, ise majai watapumua, watu wazusha watapumua, mpaka wanasema wanafurahi. Fahimu? Kama alivyokufa Sheikh Muqbil, wazushi walifanya nini? Walifurahi. Kwa Sheikh Muqbil, Sheikh Muqbil alikuwa hana mchezo, ananyoka hapo hapa anapita. Sheikh Muqbil alayhi rahmatullah. Fahimu ya ikhwan? Alipokufa Sheikh Ahmed bin Yahya an-Najmi, mufti wa Janub ya mamlaka. Fahimu ya ikhwan? Alipokufa Sheikh Ahmed bin Yahya an-Najmi alikuwa na rududi nzito. Sheikh Zaid al-Madkhali walipokufa maulama au jibal. Alipokufa Sheikhuna Sheikh wetu Ubaid al-Jabir, Allah muhifadhi, Allah amrehemu, namna mahizbi walifanya nini? Kwa hiyo alhasil kwamba hii ni historia nzuri ambayo unakuwa nayo, kutaja kwamba wewe ulikuwa ni mkali kwa watu wa bid'a kuliko kutaja kwamba wewe ulikuwa ni mpambaji, ni mtetezi wa watu wa bid'a. Fahimu? Tumalizie maneno haya isee mazuri sana. Alikuwa wabakishi ghairu mubqin alayhim wa kana kullu man kana minhum khaifan minhu ala nafsihi mutawaqqiya. Allahu akbar. Wa kana kullu man kana minhum, na alikuwa kila aliyekuwa katika wao, khaifan minhu, alikuwa akimogopa, akijiogopea yeye, ala nafsi, juu ya nafsi yake. Maana yake ni kwamba kila mtu wa bid'a aliyekuwepo zama zake alikuwa akiogopea nafsi yake, yani akimwogopea kwamba sija akamdhuru. Kila mtu wa bid'a aliyekuwepo zama zake alikuwa anamuona ni adui wake kwa zama hizi, hachagui. Fahamu tumefa. Mfano ya ikhwani, wewe nikwambie mfano. Leo hapa Tanzania, tusende mbali, hapa Tanzania katika watu ambao ni shekhe gani wa kisalafi anayeshambuliwa sana? Bila shaka ni Abul Fadhl, si ndio hivyo? Yaani huyo anakuta ashambuliwa na mahizbi, manswari, manini, anashambuliwa, anashambuliwa, anashambuliwa. Tuomba Allah amthibitishe mpaka mwisho wa uhai wake. Fahimu tumeelewana? Kwa sababu fitna, alhayu la tu'manu alayhi alfitna. Shekhe sio maasum. Fahimtum? Sio maasum. Kwa hiyo na Allah anamlinda kwa sababu ya juhudi anazozifanya. Allah endelee kumhifadhi. Ndio mashekhe ambao wananyoshiwa mikono. Kina shekhe wetu Sheikh Abu Hashim. Sheikh Abu Hashim shekhe wangu mimi, kama shekhe zangu ambao nimenufaika nao wamenisomesha Sheikh Abu Hashim. Fahimu? Kwa hiyo kwa nini wanashambuliwa zaidi? Kwa sababu ya maukifu na kubainisha watu bid'a. Wewe ukitaka uone maadui wengi, simamia misingi ya dawa salafia, wabainisha watu bid'a. Fahimu tumeelewa? Lakini vile vile na mashekhe ambao wanafanya rudud, shekhe kama ndugu yetu Abu Khawla Bwana Abdi, sasa hivi kila watu wa bid'a wanamnyosha kwa sababu kajitolea. Wakina Mziwanda hawaziwandiki huko. Fahimu tu. Kija tu khalas, katoa maneno yake ovyo ovyo, kidume inapanda kutoka Pangani. Fahimu tu. Vitu wapi? Rududi hizo zinapigwa kutokea wapi? Irshadi. Kwa nini hazipigwaji kutokea Jangwani? Natamani hivyo lakini Allahu a'lam. Lakini zitakuwa zipigwe kutokea misikiti mikubwa mikubwa. Kidume inatoka huko. Fahimu tu. Hii ndio maisha. Kwa hiyo takiwa laiti kama watu wote wanakuwa hivyo, hii mihizbi isingepata upenyo. Fahimu tu. Anakuja hizbi hapa Mwanza, mashekhe wa Mwanza wanachapa. Wanatahadharisha. Mashekhe wa Dar es Salaam, kwa sababu katika mahala palipojaa mashekhe wa hovyo Tanzania ni Dar es Salaam. Mashekhe wote wote wanaenda kutafutia hela pale. Kwa mashekhe wa Dar es Salaam wanatakiwa wachangamke, watahadharishe, wawe wakali kwa watu wa bid'a. Lakini kusema si watu wa mjini tunaishi nao kimjini mjini kwa sababu ya kushirikiana kwenye kahawa alkasusi na biriani na nini, mnakutana mitaa ya Ilala. Lazima iwe bure tu. Fahimu tumeelewana? Huo mji unatakiwa rududi zitoke pembe, vituo viwe vingi rududi. Fahimu tumeelewana? Sio lazima rududi watu watoke wafunge safari waende Dar es Salaam kuwatandika kina Mziwanda, wakati mashehe mmejazana hapo Dar es Salaam wakisalafi. Chapa huyo Mziwanda kuanzia kwenye ugoko mpaka kichwani, hana hoja yoyote. Fahimu?
Mziwanda ukimsikiliza unajua kabisa huyu, yani hata tukimpa mtoto wetu mmoja anajibu anamaliza zile shubuhati zake. Wale wakina nani sijui wako watu wa shubha shubha, achana wale ambao wako wazi. Simeelewa kama kipozeo. Sio shehe napoteza muda kipozeo, namtafutia mtu tu anampooza tu. Fahimu si kipozeo anaenda kwa anaitwa na wasanii kipozeo. Na aweka rududi matali kwa kipozeo. Mtu mwenyewe ashapooza tu katika dini yake. Fahimu tumefa. Hizo watakiwa uwatandike wale ambao wanatatiza tatiza watu. Simeelewa? Rududi huyu nani huyu babu Zanzibari. Kasuku wa Zanzibari huyu nani? Mropokaji, msemaji wa siku hizi namuita Haji Manara. Manara wa mahizbi, msemaji wa mahizbi. Simeelewa? Yaani wanakatumia ukikasikiliza, yaani unafikiri kama kaigizaji fulani, hamna hoja yoyote ya maana anayezungumza. Fahimu tumeelewa? Hasa kama haka atakao kachapwe kutokea hivyo vituo vya kisalafi vikubwa. Vituo vikubwa vya kisalafi ukubwa wake uko katika kubainisha manhaji na rududi. Ukubwa wa kituo cha kisalafi ni rududi kwa watu wa bid'a. Hapo tunajua hiki kikubwa. Ama ukubwa kwa sababu kimejengwa na marumaru, kina wakawaka, kizuri, kikubwa, sijui carpet la bei gani, sijui tala milioni 10, huu ukubwa hatuhitaji. Akina Othman Maalim wana misikiti ya bei. Tunatakiwa ukubwa ambao unabainisha watu wa bid'a. Mtu hanyanyui kwa ukubwa wa msikiti huo wa kisalafu ulioko Dar es Salaam, mihizbi ingekuwa inaogopa kuongea. Simenielewa? Alhamdulillah, ndugu zetu Ilala Irshadi na Sheikh Abdullah Muhsin Allah wahifadhi, wanashia fursa. Mahizbi wanachapwa pale. Fahimu? Japokuwa mahizbi wengine wanaunyemelea ule msikiti, lakini Allah anawapitilisha mbali. Sasa hivi vituo ambavyo vinaonekana ni vituo viko chini ya masalafi vinatakiwa vipigwe rududi. Dar es Salaam inukie. Simeelewa? Inukie. Ukiingia Dar es Salaam unajua alhamdulillah. Lakini sasa unakuta mpaka itokee wakati mwingine unalazimika kutandika vishubwa vinavyotokea Dar es Salaam vichapie hapa Mwanza. Kwa hiyo takiwa ina maana masalafi waamke, wasimamie vituo hivi kisawasawa katika kubainisha dawa salafia. Vituo vitumike katika hili. Tokea Mzembe Kigoma huko anapigwa huko huko Kigoma. Sisi wenzake Mwanza huko tunamsaidia. Oh, Shekhe Kigoma kachapa fulani huyu kihizbi. Na mimi pia nachapa na Mungu mkono. Lakini wale wenyeji washafanyaje? Washachapa. Kwani shehe hizbi lazima achapwe na wenyeji? Ah, usijitoe bwana. Uwajibu ni wetu sote. Wetu sote, kila mmoja kwa nafasi yake kuibainisha nini? Haki. Watu wa batili wachapwe. Pale pale Dar es Salaam kuna shehe mwingine amekuja na zungumza mambo ya utumbo utumbo. Lakini anavaa nguo ya nini? Pale wamejaa mahizbi. Kwani kina Ponda wako wapi? Simenielewa, wakina Ponda wako wapi? Sio Dar es Salaam. Ah, wakina nani, wakina nini, wakina mahizbi wale, wakina magwiji wa kihizbi wamejaa pale.